Ni tumekutana na nyinyi viongozi, na mimi ninataka niseme niwakumbushe kwamba kiongozi mzuri ana sifa gani? Kiongozi mzuri ana sifa nyingi, lakini mimi nimeziweka sifa chache. Kwanza, kiongozi mzuri ni yule ambaye anafahamu kipaumbele cha kazi yake. Kazi gani anaifanya? Je, anaifanya kwa usahihi? Je, anajua eneo lake la kazi? Anajua majukumu na mipaka yake? Huyo atakuwa ni miongoni mwa viongozi wazuri. Lakini kiongozi mzuri ni yule pia ambaye anagawa majukumu ya kazi yake kwa wale ambao anawasimamia, na yeye kupata taarifa, lakini pia kufanya ukaguzi ili ajiridhishe kwamba je, kazi niliyomgawia fulani imetekelezwa. Kwa hiyo moja kati ya sifa ya afisa tawala mzuri, katibu tawala mzuri au afisa tarafa mzuri ni mtu ambaye ana uwezo wa kugawa majukumu kwa wengine akawasimamia wengine. Lakini kiongozi mzuri pia ni yule ambaye anawashirikisha wananchi katika shughuli za maendeleo. Yeye mwenyewe anakuwa mstari wa mbele kushiriki kwa vitendo, lakini baada ya hapo anawashirikisha viongozi wenzake, anawashirikisha pia wananchi katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini pia ni yule ambaye ni hodari katika kutatua migogoro mahala pake pa kazi, lakini migogoro ya wananchi. Kwa hiyo kiongozi mzuri ni yule ambaye anakwenda kwa umma, kukiwa na migogoro anaisikiliza, anatoa maoni yake, ushauri wake, anadhibiti changamoto za namna hiyo. Hiyo ndiyo kazi ya viongozi wazuri. Kwa hiyo jambo jingine miongoni mwa kazi za maafisa tarafa ni kusimamia usalama. Yaani afisa tarafa miongoni mwa majukumu yake makubwa ni mlinzi wa amani katika eneo lake. Kwa hiyo kama wewe unasimamia usalama, ni lazima uwajue stakeholders wa usalama ni wakina nani kwenye ngazi ya tarafa. Na miongoni mwa walinzi wa amani mojawapo ni mtendaji wa kata, watendaji wa vijiji, lakini wenye viti wa vijiji au wenye viti wa mitaa ni stakeholders wakubwa wa amani. Anatakiwa awe chachu ya kusimamia miradi iliyopo, awe chachu ya kuibua miradi mingine kwa kushirikiana na wadau wengine, lakini lazima aandike taarifa. Kiongozi yote yule lazima awe na maono. Maono, kata yangu naipeleka wapi? Maono, uongozi wangu mimi nataka uisheje? Lakini muwe na ujasiri. Ujasiri ni kusimamia jambo unaloliamini kwamba at the end conclusion yake jambo hili litakuwa bora. Watu wote wanakupinga, lakini nasema jambo hili nikilifikisha mwisho, wananchi wa hapa watakuja kuelewa na watalifurahia na litadumu. Ujenzi wa nchi unategemea na moyo. Tusinoe meno kuitafuna nchi, bali tuandae mioyo yetu kuijenga nchi yetu. Na wajenzi wanaanzia na nyinyi.